Do you know that Jesus says, be holy for I am holy?
Je, mwajua ya kwamba Yesu alisema ya kwamba iweni watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu?
Because he knows we are his kind.
Kwa sababu anajua ya kwamba sisi ni wake, sisi ni watoto wake,
We are his. We don't belong here then.
sisi sio wa hapa,
That our citizenship is in heaven.
ya kwamba uraia wetu uko mbinguni.
So when John is taken up in that effect that simulates the rapture,
Hivyo basi wakati Yohana anaponyakuliwa juu katika tukio hilo linalofanana na unyakuzi, tazama hili sasa, yashangaza
look at this now. It's amazing because in the process then,
ya kwamba kwa sababu katika hiyo hatua
we that represent Jesus on the earth here now, the church,
sisi ambao tunawakilisha Kristo katika ulimwengu hapa kanisa,
you are the representative of Jesus. You are the image of the Christ. You are his image and likeness.
wewe ni mwakilishi wa Yesu, wewe ndiwe sura yake na umbo lake.
In other words, if the rapture is near,
Kwa maneno mengine, iwapo unyakuzi umekaribia
out of the signs you are seeing in your news,
kutokana na ishara ambazo mnaona katika habari zenu,
then you should be growing or getting closer to the fullness of the height of Christ.
hivyo basi ni lazima uwe unakomaa kufikia kile kimo cha Kristo.
That Ephesians chapter 4,
Hiyo ni Waefeso sura ya 4.
that scripture of to grow the church, to mature the church, to reach the full stature of the Christ is a spiritual stature.
Andiko hilo ya lile tukio andiko la kulikomaza kanisa, kulikuza kanisa ni kimo cha kiroho.
Because he said, I am the light of the world.
Kwa sababu anasema mimi ni nuru ya dunia,
And then he came back and said, you are the light of the world.
na kisha akarudi na kusema ninyi ndio nuru ya dunia,
And then he goes away and he leaves you to do his ministry, to advance his ministry.
na kisha anaenda na kuwaacha mkaendeleza huduma yake.
Then he says, you are Christ ambassadors here on the earth.
Na akasema ya kwamba ninyi ni mabalozi wa Kristo hapa duniani.
You are the ones supposed to be reaching out on behalf of Christ, bringing the ministry of reconciliation to the earth. When they see these things happen, then you approach them, tell, let me explain to you this. The Messiah is coming.
Ninyi ndio ambao mapaswa kuwa mnaenda nje na kuwafikia watu mkileta ule ujumbe wa upatanisho kwa dunia, ili kwamba mpate kuambia kwamba wakati mnapoona haya yakitendeka, basi mwahitaji kujua kwamba Masia anakuja.
That is how it's supposed to be. You represent him.
Hiyo inamaanisha kwamba ninyi mnamwakilisha.
And if you are ambassadors of Christ, as the Bible says,
Na ikiwa ninyi ni mabalozi wa Kristo jinsi ambavyo Biblia inasema, nataka kuwauliza,
I want to ask you a question. Do you know what you ought to look like now, the hour when you're supposed to be going back?
je, mnajua jinsi ambavyo mapaswa kufanana wakati ambapo wakati wa kurudi unapowadia?
John was representing Christ here.
Yohana alikuwa anamwakilisha Kristo hapa.
You are representing Christ here.
Wewe unamwakilisha Kristo hapa.
And John is saying a time comes when rapture must take place. You must now go back home.
Na Yohana anasema ya kwamba wakati unafika ambapo ni lazima unyakuzi utendeke, lazima urudi nyumbani.
In other words, John was recalled. The way you see sometimes an ambassador will be recalled home.
Jinsi ambavyo mnaona wakati mwingine balozi anaweza kuitwa nyumbani.
If you are the light of Christ, the representatives of Christ here,
Iwapo ninyi ni nuru ya Kristo, wawakilishi wa Kristo hapa,
then by now
basi kufikia sasa
you should be walking with the honor that is due that office as you represent that high kingdom.
mwapaswa kuwa mnatembea na ile heshima inayostahili hiyo ofisi, heshima ambayo inawakilisha ufalme huo.
If that kingdom is a kingdom of righteousness and holiness, if those are the virtues of that kingdom,
Na ufalme huo ni ufalme wa uhaki na utakatifu. Huo ndio udhamana, hizo ndizo sifa za ufalme huo.
then you too, that should be your position, because as an ambassador, you represent that position, the position of your home country in this foreign land where we are sojourners.
Hivyo basi ninyi pia mapaswa kuwa,
You have to represent their position. That is your marching statement. That's your commissioning statement. You have to present the position of the government you represent. We represent the government of Jehovah.
hivyo basi ninyi pia ni lazima muwakilishe kama mabalozi, muwakilishe mahali mnakotoka, nyumbani kwenu ambako ni mbinguni. Tunamwakilisha Yehova, ufalme wa Yehova. Hapa nyumbani sisi ni wageni.
You have to represent their position on sensitive matters.